Kucha za bandia ununuliwe, wigi upewe. Unajua leo tuna matapeli kanisani. Nasema binti ambao hajaolewa ni matapeli, na kuna wanawake wengine nao ni matapeli. Hello?
Yes.
Kwa sababu hataki kujishughulika. Anasubiria, anasema mimi sitaki kusoma, hata kama nikikua mimi nitaolewa na tajiri, maana sura yangu inalipa, hata huku ninayo hii inalipa. Kwa hiyo hata nikikutana na Georgina nitapewa hela tu. Nitapeli wa mtaani, tapeli wa kiroho. Anaenda kanisani lakini ni tapeli, tapeli. Hataki kujishughulikia na kazi, amekataa elimu. Ehe. Halo?
Yes.
Sema sasa nitamsomea nini? Mimi kuna mtu anayenisomea huko bwana. Wakati nasoma, dada moja akawa anasema, mimi nataka ni alishia form 2. Sasa namsomea nani? Mimi kuna mtu anayenisomea. Alafu nahangaika eti kusoma usiku, kusoma kusoma. Alafu asubuhi napigwa mboko na walimu. Ah, elimu ya nini? Aliacha akaenda kuolewa. Bahati mbaya akaolewa na choka mbaya. Sasa huyo choka mbaya sijali msomea. Ha? Kwa tuna matapeli wa kiroho. Madada ni matapeli wanaopiga watu mikwanja kimya kimya. Alikataa elimu, sasa anaweka mbododo huku kubwa ya vidonge na sindano ili apate kuwavutia, pige mkwanja mrefu. Alafu tulivyo tusivyokuwa na hekima ya kimungu na roho wa maarifa na Roho Mtakatifu akileta sadaka, huyo anayepiga mikwanja huko kwa sababu ana mpododo kubwa. Ehe. Sisi wachungaji na sisi tunapokea. Jamani, wana wa Mungu, ukiwa mchungaji ni kazi. Haleluya.
Amen.
Yaani tunapokea sadaka tujui imetoka wapi. Mtu amepiga mkwanja baba wa watu kule. Alafu kile walichokubaliana pia hajampa. Hiyo asali na maziwa hajapewa. Kapigwa mkwanja wa hali ya juu, anampanga kama tairi kwamba tutaonana kesho. Sasa hivi nahisi kuugua ugua. Kwa hiyo kwa sababu umetanguliza riba, tutaonana kesho tutalipana. Tapeli ikifika kesho amezima na simu. Tapeli wa mitaani, na huyo ni mlokole, na huyo ni Mkristo. Nini? Kwa yote yanatokana hayo kwa sababu ya kutokufanya
kazi.
Eti umasikini utaisha kwa mfumo huu? Ha? Halo?